Yake maana yake taarifa ni kwamba amefanyiwa upasuaji, ili hali tujue upasuaji wake huo na matibabu yake atachukua muda gani. Hili ni jambo ambalo bila shaka tutapata ufafanuzi kutokea kule kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Ahmed Ally, habari za asubuhi bana.
Sasa habari kwako?
Bwana, sisi tuko vizuri hapa, tupo live kweli kweli.
Alienda Algeria.
Vipi bana? Kabla ya yote kwanza naona Jojobu hapa anachagiza bana. Wananchi kesho watakuwa dimbani bana.
Ndio.
Kabla ya kuyafahamu yale ya wekundu wa Msimbazi, lakini tunaomba neno lako la baraka.
Nadhani kwanza tungeanza na jambo muhimu la Simba Sports, alafu tutahamia kwenye vitu vingine vidogo vidogo.
Kabla hajajibu nilishajua anajibu nini.
Bwana,
Hivi muuliza aishaacha kulia, maana toka jana analia.
Ndio hivi vitu vidogo vidogo atamaliza mwishoni mwishoni kule.
Eh.
Bwana, tujali hali ya Aishi Manula. Taarifa ni kwamba amefanyiwa upasuaji na baada ya upasuaji pengine nini ambacho kinaendelea kwake? Karibu sana.
Ya, ni kweli Aishi Salum Manula, kipa namba 1 Tanzania, kipa la nchi Tanzania 1. Juzi siku ya Jumanne amefanyiwa operation ya nyama za paja na Jumatano akaruhusiwa kutoka hospitali na kurudi hotelini, na hii leo anaelekea tena hospitali kwa ajili ya madaktari kumfanyia tathmini ya mwisho, na baada ya hapo aruhusiwe moja kwa moja kurejea Tanzania.
Ndio.
Baada ya tathmini ya leo ya madaktari kwa Aishi Manula, ndiko ambako watatoa taswira halisi ya kwamba anahitaji kukaa nje kwa muda gani, anahitaji kutulia kwa muda gani ili ajiuguze. Na taarifa hiyo ya madaktari ikitoka, basi tutawajulisha wanasimba na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na maendeleo ya kipenzi chao mlinda mlango namba 1 Tanzania, Aishi Manula.
Okay, sawa sawa. Tukiachana na Manula, vipi wachezaji wengine ambao pengine ni majeruhi? Manake pia mliandika taarifa kwamba Moses Phiri anaendelea kuimarika. Yeye hali yake ipoje na wengineo?
Ya, General Moses Phiri anaendelea kuimarika, na kwa sasa kama timu tumeamua kumpa muda wa kupumzika na kujiuguza, kwa sababu mechi mbili ambazo zimesalia hazina presha kubwa, kwa hiyo hakuna haja ya kumharakisha kurudi. Kwa hiyo kwa Jenerali yeye anatumia muda huu pamoja na muda utakaokuja wa pre-season kwa ajili ya kurecover ili arejee kwenye ukamilifu wake kwa 100%. Lakini vile vile Mohamed Ouattara naye ameanza mazoezi mepesi baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, na wengine wote waliosalia ni wazima wa afya, wanaendelea na majukumu yao ndani ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo unawatoa hofu kabisa na mashaka mashabiki wekundu na wanachama wapenzi juu ya Moses Phiri kwamba bado yupo sana Msimbazi.
Moses Phiri hana pa kwenda. Moses Phiri yuko pale, kwanza ana mkataba na Simba Sports, lakini anafurahia maisha ya Simba Sports, na kama haitoshi huwezi kuachana na top scorer wa klabu, huwezi kuachana na mchezaji ambaye ana uwezo kama wa Moses Phiri.
Ndio. Yeah.
Tutamuuguza, atapona, atarejea klabuni.
Sawa, basi tumalize. Jana unaonekana umelia sana na hata chai ilikuwa haipiti ndugu yangu. Shida nini bwana?
Jana nimeumia sana baada ya kusikia mahojiano ya Feisal Salum Feitoto. Nimeumia pakubwa, nimeumia pakubwa sana kwa sababu mambo ambayo amezungumza kama yana ukweli, basi kijana wetu ameteseka mno, ameteseka mno, lakini yote kwa yote ameshapita. Sasa ni muhimu tu apambanie haki yake, akafanye maisha sehemu nyingine.
Na umebaini.
Profesa Afande Sele anasema mwanamke kama akutaki mwache ende zake, usimbake.
Ndio.
Kulazimisha penzi ni hatari sawa na kulazimisha fani kisha unaleta utani. Jojob atakuwa anajua vizuri mambo ya Morogoro haya. Kwa hiyo waajiri wa Fei wachukue tu huo mstari waufanyie kazi.
Ndio. Na umesema Simba kama peponi hivi.
Simba Sports Club, nitoe tamko rasmi. Simba Sports Club Tanzania hii ndiyo klabu yenye malisho mema, yenye malisho ya kijani, ile green pasture inapatikana Simba.
Na nisiongee sana, wewe nenda kaangalia maisha ya Mohamed Hussein Tshabalala, utajua tunazungumza kitu gani. Nenda kamwangalie Shomari Salum Kapombe, nenda kamwangalie John Raphael Bocco, nenda ukawaangalie namna ambavyo maisha yao yamebadilika, namna ambavyo wamekuwa na ustawi mzuri wa kimaisha baada ya kuja Simba Sports Club. Ukitakiwa na Simba